Hii ni Mtoro TV.
Wanazunguka katika maeneo yote, watakuta Masjid Kisumu ndo kuna halaka ya Qur'an. Waliokuwa Masjid Mwembe Chai au waliokwenda Masjid Kichangani hakuna hizo halaka. Hawa waliokuwa hapa wanawaita wenzao, njooni huku, huko kama hamna, njooni hapa, sisi tayari tumewaona hawa. Sawa sawa, eh? Halumu ila hajatikum, njooni katika hitajio lenu. Hitajio letu sisi ni kuona halaka za dhikri, sisi tumeshawakuta hawa. Fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, hawa malaika wanawafunika waliohudhuria kwenye halaka hiyo kwa mbawa zao, ila samai dunya, mpaka katika uwingu wa dunia. Wanaitana, wanawafunika kwa mbawa zao. Fayasaluhum rabbuhum, Mwenyezi Mungu mlezi atawauliza malaika hawa, wa huwa a'lam, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua kinachotokea katika kusanyiko hilo. Ma yaqulu ibadi, kitu gani wanakisema hawa waja wangu waliokaa hapo? Hao wamekaa hapo wanasema nini? Anawauliza hawa malaika ambao wamewafunika hawa watu kwa mbawa zao mpaka katika uwingu wa dunia. Fayaqulun, watasema hawa malaika kumjibu Mwenyezi Mungu, yusabbihunak, wanakutakasa wewe Mola wetu, wayukabbirunak, na wanakutukuza wewe Mola wetu, wayahmadunak, na wanakusifu wewe Mola wetu, wayumajidunak, na wanakutukuza wewe Mola wetu. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema kuwauliza malaika hawa, hal raauni, wameniona hao? Kazi hiyo wanayoifanya kunitakasa, kunitukuza, je, wameniona? Qalu, watasema malaika kumjibu Mwenyezi Mungu, fayaquluna la wallah, hapana, tunaapa kwa Mola wetu hawajakuona hawa watu. La wallahi ma raauk, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu hakika hawajakuona wewe Mwenyezi Mungu. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema kuwauliza malaika, kaifa law raauni, ingekuwaje lau wangeniona? Yani wanafanya hayo yote huko wakiwa hawajaniona, ingekuwaje lau wangeniona? Malaika watamjibu Mwenyezi Mungu, lau raauka kanu ashadda laka ibada, wangekuona basi wangekuwa wanafanya ibada zaidi. Wa ashadda laka tamjidan, na wangekuwa wanakutukuza zaidi. Wa akthara laka tasbihan, na wangekuwa wanakutakasa zaidi. Lau wangekuona wangeyafanya hayo kwa wingi zaidi. Fayaqulu Allahu fama yasalun, Mwenyezi Mungu atawauliza malaika, haya hapo walipo wanaomba kitu gani? Kwani wanayafanya hayo, lakini ndani yake wanaomba kitu gani? Nini shida yao kubwa? Qala yaqulun, watasema malaika kumwambia Mwenyezi Mungu, yasalunaka aljanna, wanachokuomba ni pepo yako tu ya Rabbi. Qala, Allah atasema kuwauliza malaika, wa hal raauha, hiyo pepo wanayohangaikia kuiomba wameiona nayo? Qala yaquluna la wallah ya rabbi ma raauha, watajibu malaika kumwambia Mwenyezi Mungu, wallahi ma raauha, ewe Mola wetu mlezi, hawajaiona hiyo pepo. Wamesoma tu katika kitabu chako kuwa pepo ya Mwenyezi Mungu iko vipi, wamevutiwa na pepo hiyo, wanatamani kuingia katika hiyo pepo. Qala, Allah atasema kuambia malaika hao, fa kaifa law raauha, hivi hali ingekuwaje lau wangeiona hiyo pepo, namna nilivyoipamba mle ndani, nilivyoweka mle ndani, uzuri uliopo katika pepo, maandalizi yaliyopo katika hiyo pepo, lau wangeiona pepo yenyewe ingekuwaje? Yaquluna lau annahum raauha, malaika mjibu Mwenyezi Mungu, lau hawa wanadamu wangeiona hiyo pepo, kanu ashadda alaiha hirsan, Wangekuwa na pupa zaidi ya kuitafuta pepo hiyo, kuingia. Yani hii jitihada wanayoifanya kuiomba pepo ambao hawajaiona, lau wangeliiona basi wangekuwa na papara zaidi ya kutaka kuingia. Wa ashadda laha talaban, lakini wangeiona pia wangekuwa wana jitihada zaidi ya kuiomba. Hivyo wanaomba hawajaiona, wangeiona maombi yao yangekuwa makubwa zaidi ya haya wanayofanya hivi sasa. Wa a'dhama fiha raghba, lakini hamu yao ya kutaka kuingia katika hiyo pepo ingekuwa kubwa zaidi. Hivi sasa wanatamani waingie katika pepo, lakini hawajaiona. Matamanio yao wangeiona yangekuwa makubwa kulikoni hivi sasa. Qala famimma yata'awadhun, Mwenyezi Mungu anauliza swali lingine, haya katika wanayoyaomba kitu gani wanaomba walindwe nacho? Wanaomba ni walinde na nini? Qala yaqulun, pokezi wa hadithi anasema malaika watajibu kumwambia Allah, yata'awadhuna minan nar, hawa jamaa wanaomba uwahifadhi na adhabu ya moto. Wamekusanyika hapa, lakini wanaomba uwanusuru na adhabu ya moto, wanauogopa kwelikweli. Mwenyezi Mungu atawauliza malaika, wa hal raauha, huo moto wanauogopa hivyo nao wameuona? Qala yaquluna la wallahi ma raauha, malaika watamjibu Mwenyezi Mungu, wallahi hawa hawajauona huo moto, wanauogopa tu, lakini hawajauona bado. Qala fa kaifa law raauha, Allah atawauliza vipi ingekuwa wameuona huo moto? Hawajauona, wanaogopa namna hiyo, wanaomba wanusuriwe nao. Ingekuwaje wakiuona? Ningewaonesha moto kidogo, ile miadhabu iliyokuwa mle ndani ya moto, kwa sababu kuna moto alafu ndani ya moto kuna adhabu ha? Ule moto ni adhabu, lakini ndani ya moto pia kuna adhabu. Sawa? Mtu anaingizwa motoni, anahukumiwa katika ile moto, afungwa katika kigogo cha moto, nguzo ya moto, minyororo au kamba zinazomfunga minyororo pia ni ya moto. Alafu anaungua kidogo kidogo mpaka akishakaribia kuiva, Mwenyezi Mungu anamrudisha tena nguvu mpya, anamvisha ngozi mpya. Kama ulikuwa mnene hapa duniani kibonge bonge, anakurudishia tena ubonge bonge, unajajaa vile vile, alafu unaanza kuungua tena kidogo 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 mpaka alafu unarudishwa tena upya. Sawa sawa, eh? Ili mradi uendelee kuonja ile adhabu ya moto. Kwa hiyo ndani ya moto kwenyewe kuna adhabu ya moto. Ukisikia kiu unapewa maji ya moto ambayo yamefikia ukomo wa ule moto wake. Ukibadilishiwa unapewa usaa na damu, ndio vije kukupoza, ndio kinywaji hiko. Illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa, hayo ni malipo yanayolingana na uasi waliofanya katika ulimwengu. Sasa Allah anasema jinsi nilivyoukoka ule moto, nilivyouoka ule moto, jinsi nilivyotengeneza zile hatua za adhabu zenyewe na namna ambavyo ile adhabu inavyokuwa ni kali, ule moto jinsi ulivyokuwa mkali, hawa wangeuona ingekuwaje? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau raauha kanu ashadda minha firaran, lau wangeuona huo moto wenyewe basi wangekuwa ashadda minha firaran, mbio zao za kukimbia huo moto zingekuwa kubwa zaidi.
Wa ashadda laha makhafatan, na hofu yao ya kuingia huo moto ingeongezeka maradufu. Qala, Mwenyezi Mungu anasema atawaambia malaika hawa waliokuja hapa, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, nawapeni taarifa, anni qad ghafartu lahum, nimewasamehe makosa yao.
Hii ni Mtoro TV.